Tulifanya uzinduzi. Sehemu ya kwenda bado hatujaitoa rasmi. Kuna vitu bado tunaviweka sawa, lakini soon watajua inapatikana wapi, kwa sababu pale ndani ambao walifanikiwa kuja waliona episode 3 tu za Situationship.
Za mbele
Yeah. Kwa hiyo hizo zingine bado na zipo tayari, ila hatujajua tuwaambie nini. Of course tunajua, lakini tunataka tuwa surprise kwa sababu hatutaki kurupuka kwenye vitu. Tunawaandalia watu kitu kizuri, kwa sababu kabla hawajajua wapi itaenda, kuna activity moja hii tutaifanya.
ili kutujuza vizuri.
Nadhani itakuwa ni mkoa mwingine, sio Dar.
Okay.
Tutajua ni wapi soon, tutaambia watu. So baada ya hivyo vitu vingine kuendelea, watajua wanaweza wakaipata wapi.
So kwa hiyo mpango kazi wenu ni kuitangaza Tanzania nzima, kutembea mikoa tofauti tofauti.
Sisi sio Tanzania nzima, sisi ilikuwa mpaka nje ya nchi. Tuna huo mpango upo tayari, ushachorwa kila kitu, ni tarehe tu ambazo tutakuwa tunawataarifu watu kwamba tarehe fulani kuna activity fulani kwa ajili ya situationship, kuna nini, kuna nini. Umeona? Kwa hiyo watu wakae mkaa kule, kwa sababu kitu ambacho tumekifanya ni kitu kizuri sana.
Kizuri na unique.
Yaani watu waliokuja pale watakuwa ni mashahidi wa mashahidi nitaka niseme mashahidi wa Jehova. Ni mashahidi wa kile kilichokuwa bora. Wao wenyewe wamekiona. Yeah, wamekiona na tunashukuru kwa wote ambao mlifanikiwa kuja kutazama Situationship pale Mlimani City. Yeah. So that.